Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza letterhead kwa kutumia Adobe Illustrator. Kama unavyojua, letterhead zinatumikaga kwenye kuandaa barua au presentation yoyote iwe na saini yako. Kwa leo tutatengeneza letterhead ya Nimi Motors, ambapo unatakiwa uwe na logo yako, uwe na namba za simu kama unavyoona hapa, uwe na location. Tuanze kwa kutengeneza artboard yetu ya A4, ambayo kama huelewi size ya A4 unaweza ukagoogle size ya A4 ni ipi kwa pixels au kwa milimita au kwa sentimita, ni width na height na kwa ngapi. Kwa hiyo sasa hapa tunaanza kwa kutengenezea guide zako. Hapo utaweka 18 kwa 18, tumetumia nani height nani kwa isa unit ya milimita. Utakuja uta align kushoto juu na kushoto hivyo. Utakuja kutabonyeza control R zije guide zako, utapause mpaka hapo. Utakuja tena utaiachia mpaka ije snap hivyo, utaachia, utarudisha mpaka hivyo, itajisnap hivyo. Utabonyeza, tengeneza kopi yake, utabonyeza tena chini chini kulia, itajisnap kwenye artboard yako, utaweka hivyo, utaweka na hivyo, itajisnap hivyo, itaset hivyo. Utahakikisha umezilock hizi line zako, hizo guide zako hivi hapa. Pia unaweza ukazi hide pia. Aha. Utakuja hapa utachukua hii logo yako utai align hapa juu, utaipunguza kidogo ukubwa, utapandisha juu kidogo, unaweza kupunguza tena ukubwa. Kisha ume align center isiingie hivyo. Utaipandisha juu. Utakuja utachukua hii nani zako ulizoziandaa, ambapo kwenye properties utachagua align center. Utakuja utaiweka hapa, utaicenter na yenyewe center middle, utaipandisha juu kidogo hivyo hivyo. Utachagua ile line segment ya tool yako, utachagua hapa stroke size, utabonyeza shift, uta drag hiyo line yako mpaka hapo, uta align center, utaipandisha juu hiyo nani yako, utachagua hivyo. Utachagua hiyo logo yako ambayo ina slogan, utaiweka middle hapa. Unaweza ukachagua iongeze ukubwa, iwe kubwa sana, unaweza ukaipunguza iwe moderate. Chagua hivyo, utai align center hivyo. Ukaongeza tena ukubwa hivyo, ukapunguza hapo opacity mpaka kwenye 40, ungeweka 40, 45, ni vyema ungeweka 40 au 35, inategemea na hiyo nature ya logo yako. Tuweke 35 hapa au 38, iko fair. Utakuja utachagua, utaitengenezea tena copy hii line segment yako mpaka hapo. Hakikisha mstari unakuwa kidogo mfupi, kwa shift kwa kupunguza upande mmoja.
Align hii hapa, tu align kwa nisije select line na align kwa hivyo pembeni itakuwa zimelingana hapa. Utaandika hapa ni Mimotos kwa kutumia hapa ni font nani yako ni tulitumia ni lemon milk font. Utachagua medium hapo, utaandika ni Mimotos, Motors, utachagua hivyo. Alafu kwa chini utaandika tena slogan yako, utachukua Gotham font, chagua medium font, utachagua, utapunguza ukubwa mpaka tuseme 14 au 12. Utaanza kuandika affordability at your fingertip. Pia ukaialign hizi zote kwa line kwa kule pembeni hivyo, na hizi nani za hii ukapunguza nayo opacity, unaweza ukapunguza hapa size 12, 14. Hii opacity ukapunguza mpaka 40 au 50, 50. Hapo ukaiacha kama ilivyo, ukaishusha chini kidogo. Unaweza ukazimark zote kwa pamoja ukazishusha mpaka kwenye word zako zinapokuset ushushe mpaka wapi, nani hivyo. Location yako ya Arusha ambayo ushaandika Arusha Tanzania, unaweza ukaja ukaiplace kwa hapa, ka intersect hapo. Kwa hiyo tutaendelea kutengenezea, hatuwezi kuiacha hivi hivi, unaweza ukatengeneza decoration zake, kutengeneza hapo. Utachagua pen tool, utachagua hii rangi yako ambayo color code yake ni EB1 hivyo. Utachagua hii pen tool, ndio utatengenezea vishape vyako hivyo mpaka hapo. Utakuja tena hivyo hivyo. Sasa hivi utachagua tena, utachagua color hii hapa kidogo ambayo imefifia, utachagua 78 hiyo 12 14, utachagua pen tool, utatengenezea nayo hivyo. Aha. Kwa unaweza ukaja ukaichukua hii shape yako ya kwanza ukatengenezea kopi yake kwa upande wa huku mpaka hapo, uka right click, ukakuja kwenye transform, uka reflect, ukabonyeza okay, ukaja ukaialign huku pembeni na chini hivyo, ukaibadilisha kutoka kwenye rangi hiyo mpaka rangi hii hapa. Alafu kwa upande mwingine hizi hapa utazimark pia, utazimark hizi Mpaka hapo kwa hold shift ili isisogee zaidi hapo. Utazi transform, utazi reflect, utabonyeza okay, utazifanyia vice versa, utaicopy hivyo hivyo, uta hold shift baada utaanza copy yako, itafika mpaka hapo, uta right click, uta transform, uta reflect pia, utaisogeza huku pembeni hivyo. Kwa hiyo hii hapa utaifanya iwe bright na hizi nyingine utazifanya ziwe dark kama hivyo. Na hii hapa hold, utatengeneza hivyo. Aha. Unaweza ukatengeneza kazi mark zote hizi kazi, unaweza ukaiacha kama hivyo. Maana ukija ukizima hizi guide zako utaona hii letterhead yako ilivyoonekana inavutia. Unaweza ukaongezea urembo wote kutokana na yeye jinsi gani utakavyopendelea. So usiache kulike, kucomment, kushare na wengine ili watu wapate ujuzi. Karibuni sana sana sana.